Halo, halo shehe.
Naam, naam.
Salamu alaikum toka.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Bwana shehe, bwana kuna jambo moja nilikuwa nataka nikwambie, iwe siri yako ndugu yangu.
Niambie ndugu yangu.
Sasa unajua nini?
Ndio.
Si nimejisahau nimekula ndugu yangu. Sasa nisaidie nifanyeje?
Ba.
Yaani nimekula kweli kweli, nimeshiba na nimekunywa maji sana na nimeshiba. Sasa nisaidie nifanyeje shehe wangu?
Mungu wangu, yaani hapa hakuna msamaha hapa. Hapa hakuna msamaha. Sawa. Yaani kama unajua umekula.
Ah, sasa shehe, sasa nifanyeje hapo? Hebu kwanza nipe solution, nifanyeje Mungu wangu hapa.
Yaani hapa hakuna solution kabisa. Hakuna solution. Hapo tubia kwa Mungu wako. Yaani hapo una madhambi kibao yani.
Ah, jamani, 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 soma.
Yaani hapa una swaumu. Kwani ulikuwa unafanya nini mpaka umejisahau? Yaani wewe mjinga kweli kweli. Yaani kwanza wewe inabidi yani yaani hapo Mungu atakuhukumu.
Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza, subiri kwanza.
Yaani Mungu atakuhukumu.
Shehe, subiri kwanza, nitakupigia. Aisee. Kweli somo yangu nimekufa hivi. Endapo angepata mtu wa kumjibu vizuri, ninajua asingekata tamaa. Enyi ndugu zangu, tutafute elimu, tusitoe hukumu pasipo kujua hiyo hukumu inamaanisha nini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ukila kwa bahati mbaya mwezi wa Ramadhani, basi Mwenyezi Mungu anasema yeye ndiye atakulisha, yeye ndiye atakunywesha. Hivyo unaweza ukaendelea na Ramadhani au unaweza ukaendelea kufunga kama kawaida. Hakuna kosa ndugu yangu. Wabillahi tawfiq.